This is for entertainment purposes only. So, of course, Moi and Jomo built crazy altars in this nation. They literally made themselves, converted themselves into idols. And then they put, like, the whole nation was idol worshipping them. They connected themselves to very powerful deities, especially this one called Harambe. Harambe is actually Ambe, the Indian goddess of war. And I can do a whole other show on that. And that's why they used to say, Harambe, like, hail Ambe, hail the goddess of war, hail Kali Ma, hail Sekhmet, because that's who Ambe was. And then now Moi took it to the next level with Nyayo. And he put his altar, his temple, where his thing is going through the Mount Kenya, his thimble, whatever, his phallus is going through, piercing Mount Kenya. And that thing has so much wizardry and all kinds of crazy things in it. And people have had such crazy visions about that. But no one was... This is for entertainment purposes only. So now, with everything we've got going on in Kenya and the whole revolution and trying to get rid of Nabii, all of a sudden now, and I know it's not all of a sudden, the United Nations has
We, mambo ya abduction watu wangu bado haijaisha. This is Dr. Mumbi Seraki. Watu wenye huwa tuko pale TikTok kwa mtandao wa X, tunamjua sana because most of the time huwa anapost na huwa ana comment sana in matters regarding the government and politician. So Dr. Mumbi Seraki alipotea 4 days ago. Yani she went missing na watu wakajua kuwa hapost because most of the time huwa anapost. So watu walianza kuulizana kwa mtandao anaweza kuwa ameenda wapi, na ndio hapo kutoka hapo watu wakaanza kumtafuta kuulizia nani anaweza kuwa na namba yake. So akakuwa she was missing, na pia familia yake ikasema kuwa hata wao hawajui ako wapi. So guys, only kutokezea kukuja kama mnamuona venye anakaa amechomwa, amepigwa, mkiangalia red eye. Yani guys, hiyo ni gumi. Hiyo ni gumi exactly. Na nakwambia guys, wewe ukiangalia vizuri unaona huyu mwanamke ni mwanamke amepata kichapo vizuri tena sana na venye amechomwa. So kulingana na yeye amesema kuwa she was in a meeting with a lawyer, lakini yeye mwenyewe hakuna hata hakumbuki venye kulienda. Anasema kuwa alidragiwa, alipatiwa dawa na kutoka hapo hakujua venye kulienda. Only sasa ile time yenye aliamka alijipata akiwa hospitali kama amechomeka, kama amepigwa, yani ana uso inaonekana, yani wewe ukimuona unaona kweli huyu mwanamke amepigwa kabisa. But yeye amesema kuwa wale watu wenye walikuwa na yeye wanasema kuwa walikuwa kwa gari na hiyo gari ikapata accident, na yeye mwenyewe hata hakumbuki akiwa kwa gari. Anasema yani bado ile akili yake bado haijanini vizuri, lakini anarecall kuwa alikuwa in a meeting na watu wenye walikuwa na yeye ni huyo lawyer. So yeye amesema kuwa wale watu walimwambia walipata accident, lakini akachomeka kidogo. Guys, mtu wa kuchomeka na moto wa gari my friend, utajua. Na tena kama hiyo gari ilichomeka, na mbona hiyo nini picha haiko nini kwa social media? Mbona wale watu wenye walikuwa na yeye hawakupost, wakuja watu waseme this is Dr. Mumbi Seraki, kwa sababu wanajua ni mtu mwenye anajulikana sana, waseme kumepatikana hii accident. Siku hizi guys, kila kitu iki happen lazima watu wajue, especially mambo ya accident, okay? Especially ya mtu mwenye anajulikana kama Dr. Mumbi Seraki. Lazima wangeweka kwa mtandao waseme Dr. Mumbi Seraki. So unajua siku hizi hata watu wana record hata kwa scene. Unapata moto unawaka kwa scene, mtu anawaka yuko hapo, but kuna mtu mwenye ako hapo anasimama. Kulikosekana mtu wa kurecord wakichomeka. Wale watu wenye hiyo gari ilichomeka wakiwa pale, mbona hawakutoa gari? Mbona kwa ile gari hakuna mtu mwingine alichomeka, ni Dr. Mumbi tu alichomeka? Ni maswali najiuliza. Ukiangalia venye anakaa vizuri, huu ni mtu mwenye amepigwa, yani ni mtu mwenye amechapwa kichapo cha umbwa. Yani huyu mwanamke guys amechapwa, huyu ukimwangalia hivyo, Ona mpaka amekatwa mpaka huku. Huku kumekatwa. Angalia hiyo macho. Kama ni moto na kama ni moto na kama ilikuwa accident na gari ikachomeka, angekuwa amechomeka karibu mwili mzima. Mbona sasa huku anaonekana ako na virema huku, ako na virema huku, huku kichwa amekatakatika.
Guys, it's very very sad. Siku hizi hii Kenya hutawahi ongea. Mi hata sitaki kumention ni nani, cause siku hizi guys, ukiongea tu, ukimention mambo ya serikali, ukimention mtu mwenye ako kwa serikali, my friend, wewe jua wewe na kaburi mko hivi. Wewe na kaburi mko hivi. Try to comment on matters regarding the government or anyone who is in that government. Wewe na kaburi mko hivi. Na hakuna mahali utapeleka government na hakuna mahali utapeleka hao mapolitician. Hiyo ni Kenya yetu. Hiyo ni Kenya yetu. Lakini guys, sisi tuko hapa and we are waiting at least Dr. Mumbi Seraki a regain conscious yake. Unajua sometimes okay, you can be in a scene like sasa hiyo ya kudragiwa na utajua kitu yenye ili happen. Lakini unajua kama ni accident, mtu unaonanga kweli tunaenda, hii ni accident inaenda kuhappen. Watu wengi wenye mmeenda kupata accident huwa mnajua like, yani mwai kuwa like accident ikitaka kuhappen huwa una record that memory ya ile accident ikienda kuhappen. Hata kama utaruhusiwa memory, after that utakuja kukumbuka, ukumbuke na tulienda hivi, kulikuwa hivi, driver alipoteza nini, nilisikia watu wakiscream, yani una recall. Lakini saa hizi Dr. Mumbi anasema yeye hata hajui chenye kilienda, alidragiwa. Na hiyo kitu guys tumeiona sana. Saa hizi guys mnapata mtu tu amepotea tu hivyo, with no time ameuliwa. Amepotea with no time ameuliwa. Sasa bona kwa hii Kenya yetu? And guys, mimi namuomba our president, tafadhali talk about these matters, cause hey, nchi yetu guys mahali inaelekea saa hizi, watu watakuwa tu wanachinjana kama kuku, Na hakuna kitu itakuwa ina happen. Na nasemanga, unajua mtu mwenye huwa anasikia uchungu saa hizi, mimi naweza sema I feel bad, okay, but siwezi sikia uchungu kama ile yenye iko na parent of Mumbi, wazazi wake Mumbi, ile uchungu wako nayo kuona mtoto wao amefanyiwa hivyo, only to comment on matters regarding the government, okay? Hakuna venye tutakaa, mnasemanga Kenya yani ni free, inaitwa aje, lazima yani uko na ile power ya kuongea, ama ni kuna freedom ya kuongea, kuna freedom ya kucomment in matters like regarding the government, matters regarding anything that is happening in this Kenya. But siku hizi my friend, ukienda tu kuongea hivi, unafinywa, unanyamaza hiyo mdomo. So hii Kenya yetu tutakuwa tu tunakaa chini, tunaangalia mambo yetu ikiharibika, tunaangalia mambo ya inaharibika, but hatufai kuongea. But guys, mimi I hope Mumbi apone. And guys, unajua saizi hata wamemweka nini, that trauma, yani imagine hiyo vita yote watu wanakupiga na hata ujisikii, wamekudrag alafu wanakupiga kama wamenini. Lakini hata watu wengine hawananga akili. Yani imagine mtu anakupiga amekudrag hata usikii. Wewe unaamka tu unapata uko na virema, hata hujui kulienda aje. And guys, saizi hata ndio nasema Mumbi amesema kuwa tutulie, atakuja kutupatia story yote. We hata saizi nasema wale watu hata maybe hata walimrape. Cause siku hizi manze kumekuwa kubaya. Kumekuwa kubaya, hawa watu wenye wana abduct watu unapata wamekuja wametumwa wakuja waku abduct. Wanaenda na wewe. Wanaacha hata kama wamekurape. Guys, na by the way, kwani watu wananga nini? Unajua mimi siwezi like kulala na mtu mwenye mimi sipendi. Hiyo nao siwezi, eh? Hawa watu wenye huwa wanakula watu or yani umechukua mtu umetumwa umfanyie kitu na unaenda unamkula. Kwani mnakuanga na nyege gani? Kwani akili yenu inakuanga nini? Au guys, tunaweza waita tu rapist. Tunaweza waita tu ma rapist. So guys, acheni tugoje Dr. Mumbi saizi at least a heal na akuje atuambie what really happened, kama ata recall, because guys, it's very sad. It's very sad kama sasa hatutakuwa tunaongea hii Kenya. It's very very sad. Anyway guys, mimi namwishia all the best. Mungu amponye. I know it's very sad, it's very painful. Na Mungu tu akuwe pamoja na yeye. Anyway guys, we mambo ni mengi, wakati ni mchache hii Kenya. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Take care. Bye.